Kizaazaa kilishuhudiwa mapema hii leo mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya baadhi ya wachuuzi kuandamana hadi kituo cha polisi wakidai kuwa wameporwa fedha zao na chama kimoja cha ushirika mjini humo. Ni hali ambayo iliyotatiza shughuli za kibiashara na hata uchukuzi katika sehemu hiyo. Wachuuzi hao wapatao 100 walifunga barabara wakishinikiza kukamatwa kwa wasimamizi wa chama cha ushirika cha Micro Investment Group katika sehemu yao. Wanasema chama hicho kimekuwa kikikusanya pesa kutoka kwa wachuuzi na kukosa kuwarudishia fedha hizo kupitia mikopo.
Pesa za mtu na ni pesa za mtu, mtu amesave ndio ujisaidie, alafu uambie pesa zako hakuna withdraw. Mimi sioni hapo kuna sheria. Sasa ingewezekana pesa zetu tupatiwe na hii kampuni ifanyiwe kama iko na barua mzuri ya kupeana malon, kwa sababu inaonekana ni watu conman.
Nilienda na hii chama mpaka leo na sijasaidika hata kidogo, sababu mimi niliona hiyo mambo ni ya wakola.